Msua, afisa masoko na wa Mamlaka ya Hali ya Hewa, nipo makao makuu Dodoma. Nashukuru leo tumefikia mwisho kilele cha maadhimisho haya ya utumishi wa umma 2026 yenye kauli mbiu ujumuishaji wa kuchochea uwajibikaji jumuishi kwa huduma endelevu. Na kama unavyofahamu, Mamlaka ya Hali ya Hewa ni taasisi ambayo inatoa huduma katika sekta mbalimbali za kijamii na kiuchumi hapa nchini, na kupitia maonyesho haya tumefanikiwa kutoa elimu mbalimbali kwa wananchi, wadau wa huduma za hali ya hewa kuhusu masuala mbalimbali ambayo kama jinsi utabiri unavyochakatwa, data zinavyopatikana mpaka inafikia hatua mwisho ya kutoa utabiri huu kwenye vyombo vya habari na njia zingine ambazo tutatumia kutoa taarifa hizi na kumfikia mwananchi kwa kila siku. Kwa hiyo haya ambayo yalidumu kwa siku 8, tumefanikiwa kutembelewa na watu zaidi ya 545, na kama tunavyojua hapa sasa hivi, nadhani mpaka mwisho wa siku ya kilele hii tutakuwa tumetembelewa na zaidi ya watu 600 na mpaka 700. Kwa hiyo tumeshiriki mafanikio haya kwa mafanikio makubwa na tumeweza kutoa elimu na uelewa mpana kuhusu masuala mbalimbali yanayohusu sekta ya hali ya hewa na huduma ambazo zinatolewa na TMA hapa nchini na nchi jirani. Kwa kweli ni kwamba wananchi wengi walitaka kujua tu jinsi utabiri unavyoandaliwa, kwa sababu bado uelewa ule, walitaka kujua tu utabiri unavyoandaliwa na jinsi gani tunafikia hatua ya kutoa utabiri, na tumewaeleza mambo mengi kuhusu hadi sekta za kiuchumi ambazo TMA tunaziserve, tunazipa huduma zetu, taarifa zetu katika shughuli zao za kila siku za kijamii na za kiuchumi.